Saumu ya Rajab. Wewe ikiwa utafunga Rajab, ujue kwamba umefunga katika ashhurul hurum, umefunga umemfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, umefunga umefuata fuqaha ambao wajua sheria, umefunga kwa sababu ya kutangaza tangafu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waman yu'azzim sha'air Allahi fa innaha min taqwa alqulub. Utakuwa ni katika alama ya kuwa una ucha Mungu, lakini haukatazwi wewe una ambao hutaki kufunga kwa sababu ni sunna. Kwa hivyo ikiwa hutofunga basi kwako wewe si makosa, lakini kuwakataza watu kutofunga ni makosa, kwa sababu watu wametegemea pahali na dalili katika kufunga kwao. Ama 27 tukimalizia, huwa 26 huwa ni siku ya Isra na Mi'raj. Bali yasikitisha, kuna baadhi ya makhutaba wazungumza hasa kwa ulimi wazi kwamba haikuthibiti kabisa Isra na Mi'raji siku ya mwezi 20 na ngapi na saba. Wallahi ni hatari kubwa kuwa na hawa ya nafsi, hata ikiwa umetegemea riwaya. Kuna riwaya yasema si Rajab, lakini rudi katika vitabu angalie kaulu rajihi ni ipi, wazungumza masala kama haya. Kuhusisha saumu kama hivi ni kwamba tukua tu kipimo, mwenye kufunga katika siku yoyote, man sama yawman fi sabilillah, mwenye kufunga kwa ajili siku kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwenye kufunga siku kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, basi huwekwa mbali na moto 70 kharifa 70. Je, ikiwa ni siku ama ni katika mwezi Ashhurul Hurum huwa ni vipi? Na katika sababu nyingine ni katika kutukuza na kueneza na kueleza ile shiari ya Uislamu iliyopatikana katika kufaradhiwa kwetu swala. Hii swala ilipatikana katika Mi'raj, na ndio siku hiyo katika mwezi 27. Kwa hivyo tukitukuza kwa kufunga siku tu fi sabilillah yafaa, fakaifi ikiwa utakuwa umefunga katika Ashhurul Hurum, siku umefunga katika 27, umefunga katika Ashhurul Hurum, haina dalili, haitaki dalili nyingine, ni katika Ashhurul Hurum tumefunga na twatukuza siku alokwenda Mtume sallallahu alaihi wasallam Isra na Mi'raj. Mwenyezi Mungu atupe baraka za Isra na Mi'raj, atutengezee hali zetu, atupe afya, aturehemu maiti zetu. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.